Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Hawa Ghasia amewataka wajumbe wa bodi mpya ya udhamini ya mfuko wa hifadhi ya jamii LAPF kusimamia maslahi ya mfuko na wanachama wake bila kuegemea maeneo waliotoka. Waziri Ghasia ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizindua bodi ya udhamini ya LAPF. Mwandishi wetu Grace Kingalame amehudhuria shughuli hiyo na hii hapa ni taarifa yake.
Uzinduzi wa bodi ya udhamini ya mfuko wa hifadhi ya jamii ya LAPF unaofanywa na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu tawala za mikoa na serikali za mitaa Hawa Ghasia, ambaye kwanza kaipongeza LAPF kuhusu fao la elimu ambalo limekuwa mkombozi kwa watumishi ambao nafasi ya kusomeshwa na waajiri wao ilikuwa finyu.
Badala ya kutegemea waajiri tu peke yake kuwaendeleza watumishi, kupitia mkopo huu unatoa nafuu kwa kuwa baadhi ya wafanyakazi wanapata fursa hii kupitia katika fao hili katika mfuko wetu.
Lakini Waziri Ghasia akaitaka bodi kufanya kazi kwa ushirikiano na kuachana na ubinafsi wa kutaka kuzipendelea taasisi wanazotoka.
Ndani ya bodi wajumbe wote mna nafasi sawa katika kutekeleza majukumu yenu. Katika kazi zenu kama wajumbe wa bodi, mnatakiwa kuhakikisha kwamba mnasimamia maslahi ya mfuko bila kujiegemeza katika maeneo ambao mmetoka. Tunaelewa kila mtu kawakilisha kundi fulani, lakini tunapokuwa katika vikao vyetu, lengo letu liwe moja, kuhakikisha kwamba mfuko unafanya kazi vizuri na unakuwa na unafanya kazi kwa malengo yale tuliyojiwekea.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya LAPF Profesa Hasa Mlawa amesema katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wao watahakikisha wameweka mkazo katika kutoa elimu juu ya mfuko, kuutangaza mfuko ili utambulike zaidi kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na kubuni mafao na huduma nyingine kwa manufaa ya wanachama wao, huku mkurugenzi mkuu wa LAPF Eliud Sanga akisema mfuko wao wa LAPF umekuwa kwa kuongeza wanachama kwa asilimia 61.7 na michango kuongezeka kwa asilimia 95.6.
Madeni ambayo serikali imeyadhamini katika ujenzi wa vyuo vyetu mbalimbali kijumuisha cha Dodoma, Hombolo na chuo cha Science na Technology cha Nelson Mandela Arusha. Hili kwa kweli ni changamoto kubwa.
Sisi tunapenda mwanachama anapostaafu leo awe mafao yake alishapata siku kadhaa za nyuma, sio aahidiwe leo au mbele, hapana. Kwa kauli mbiu yetu ni kwamba wanachama wetu tumlipe jana, na hilo ndilo ambalo tumekuwa tukilifanya.
Kwenye shughuli yoyote, kama unauza karanga, kama mteja unamweka mbele, maana yake utafanikisha, sababu mteja ndiye bread and butter. Bila mteja hakuna kampuni wala hakuna kukua.
Waziri wa Kazi na Ajira Gaudensia Kabaka, ambaye naye alikuwepo katika uzinduzi huo, amewahakikishia serikali kuendelea kuwalipa madeni wanayoidai ili kuifanya iendelee kutoa huduma nzuri kwa wananchi wanaowahudumia. Grace Kingalame, TBC, Dar es Salaam.